Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikia kile ambacho kiko mbele yetu. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa mahususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho haya yametengenezwa katika namna ambavyo yatakupatia maarifa, maarifa kama ya mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo, ili ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Kwa lugha nyingine, ukifikiri na ukaona kwamba hauwezi, ukifikiri ukaona kwamba hauwezi, hivyo utaamini kwamba hauwezi. Lakini ukifikiri ukaona kwamba unaweza, basi utaamini kwamba unaweza, na ukiamini unaweza utapata matokeo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukabadilisha kufikiri kwako, ukafikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi ndio maana tumekuandalia mafundisho ya Neema na Kweli, mafundisho ambayo yametengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, ili kukusaidia wewe uweze kufikiri kama Kristo. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishirikiana nasi katika kufanya maombi na katika kusupport vipindi vya Neema na Kweli na katika kuhamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Kama ilivyo ada, nataka nitoe kwanza ombi. Kumbuka tumeanza tunashirikiana maombi, huwa nawashirikisha maombi, na kwa kuwa leo ni siku ya Jumatatu, basi ningependa nikushirikishe ombi ambalo tutaomba, tutasimama kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na wasikilizaji wa Neema na Kweli. Na tunapozungumzia wasikilizaji wa Neema na Kweli ni pamoja na wewe mwenyewe unayenisikiliza. Hivyo ni muhimu sana ukashiriki katika maombi haya. Hivyo basi tafuta karatasi na kalamu ama daftari na kalamu ili uweze kuandika ili ombi. Ombi letu linatoka katika Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 12. Wakolosai 4:12. Anasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Kwa Paulo anaelezea kwamba huyu Epafra alikuwa ni mtendakazi pamoja na Paulo. Kwa hiyo anasema Epafra yuko katika maombi kwa ajili ya watu wa Kolosai. Kwa hiyo tunapata ombi letu pale. Kwa hiyo nataka nichukue ombi hilo, nisome pia tafsiri mstari huu kutoka kwenye Biblia, tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno anasema hivi: Epafra ambaye ni mmoja wenu na mtumishi wa Kristo Yesu anawasalimu. Yeye siku zote anawaombea kwa bidii kwamba msimame imara katika mapenzi yote ya Mungu, mkiwa wakamilifu na thabiti. Kwa hiyo nataka tufanye ili ombi. Biblia Habari Njema, yeye anasema Epafra nimependa alivyoweka. Anasema Epafra mwananchi mwenzenu na mtumishi wa Kristo Yesu anawasalimuni daima, anawaombeeni ninyi kwa bidii ili mpate kusimama imara, mkomae na kuwa thabiti kabisa katika mambo yote anayotaka Mungu. Safi sana. Kwa hizo ni tafsiri tofauti tofauti tu, lakini nitasimama na ile tafsiri tuliyozoea kila siku. Kwa hiyo kama unaandika ombi, andika hivi: Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunaomba wasikilizaji wote wa vipindi vya Neema na Kweli, ama wasikilizaji wote wa mafundisho ya Neema na Kweli, wasimame wakiwa wakamilifu na kuthibitika kabisa katika mapenzi yote ya Mungu. Tunaomba wasikilizaji wote wa mafundisho ya Neema na Kweli ama wanafunzi wote wa mafundisho ya Neema na Kweli wasimame wakiwa wakamilifu na kuthibitika kabisa katika mapenzi yote ya Mungu. Kwa hiyo inakuwa Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunaomba wasikilizaji wote wa mafundisho ama wa vipindi vya Neema na Kweli wasimame wakiwa wakamilifu na kuthibitika kabisa katika mapenzi yote ya Mungu. Na hilo ombi tumelipata kutoka kwenye Wakolosai 4:12. Kama unavyoona, maombi sahihi ni yale ambayo tunayapata kutoka kwenye nyaraka za mitume. Haya maombi ya kwamba tunangoa kisiki cha mpingo, tunangoa sijui roho ya mbweha, tunangoa, hizo ni hadithi za alinacha. Hayamjengi wala kumsaidia mtu aweze kumfanania Kristo. Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Somo letu linasema baraka ya Abraham pamoja na maisha ya Mkristo. Na nikumbushe tu kipindi cha mwisho ambacho kilikuwa ni jana, nilikuhabarisha kwa kile ambacho Mungu ameniambia. Aliniambia kwamba nitangazie watu na kuwaalika ili tupate partners 500 wa shilingi 10,000 kila mwezi kwa ajili ya kusababisha vipindi vya Neema na Kweli kuenea na kwenda katika redio nyingine pia. Hivyo kama ulinisikiliza, basi ningekuomba ufanye maombi na utafakari, uone kama unaweza kuridhia kwenye moyo wako, basi ukaamua kushiriki katika kazi hiyo. Najua kwa pamoja wote tunatimiza hii kazi. Huwa nawaambia watu kwamba kama nakwenda kuhubiri injili kwenye jukwaa, napanda jukwaani, lakini wakati napanda jukwaani nina mtu labda aliniletea glasi ya maji ya kunywa. Nafsi zitakazookoka kama wameokoka watu 100, maana yake ni kwamba wale watu 100 sio tu kwamba itaingizwa katika taji yangu ya haki na taji ya uzima, lakini pia na hata na huyu ambaye ameletea glasi ya maji, hata na huyu ambaye alipanga kiti kwenye jukwaa, hata na huyu ambaye amesimama kusaidia kupanga watu waweze kukaa vizuri uwanjani. Kwa kila mtu aliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine ili mtumishi aweze kusimama pale, wote, kwa sababu si ni mwili wa Kristo, kwa wote wanapata thawabu sawa sawa. Kwa hiyo na wewe unapoamua kushiriki, inawezekana ukawa haujui kufundisha neno labda kama Huruma Gadi anavyoweza, ama unatamani lakini hauna fursa, basi njia mojawapo ni kusupport vipindi vya Neema na Kweli. Unapofanya hivyo, maana yake ni kwamba thawabu yoyote inayotokana na hiyo kazi na wewe unakuwa umeshiriki. See? Kwa hiyo unakuwa umeshiriki. Kwa hiyo ndio maana Bwana Yesu akasema washirikishe watu, washirikishe watu. Ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu, hashindwi kunimiminia mafedha ya kutosha alafu nisihitaji msaada wa mtu yoyote, support ya mtu yoyote. Lakini ametengeneza kwamba wengine nao wapate fursa waweze kushiriki katika hayo mazao ya haki. Kwa hiyo tafadhali zingatia hilo. Basi tena Galatia 3 moja kwa moja. Tunaanza mstari wa 7. Kabla sijasoma niseme hivi, tumekuwa tukizungumza habari ya baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo, na nimekuwa nikisisitiza sana kwamba ili baraka ya Abraham iweze kuja katika maisha ya Mkristo, mambo ili iweze kuja na kufanya kazi katika maisha ya Mkristo, ni lazima huyu Mkristo awe ni mwenye haki. Na nikakwambia haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari au kasoro ya aina yoyote. Na nikakuonyesha kutoka kwenye maandiko Warumi 5:17, hii haki ni zawadi. Hii haki ni zawadi, hatuifanyii kazi. Sasa lakini nikakwambia Biblia unavyoisoma, hii haki ingeweza kupatikana kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni imani iliyoelekezwa kwa Yesu Kristo, na njia ya pili ni juhudi binafsi, ni mwenendo wa kitabia na matendo ambayo yanatendeka kwa kujipima na sheria, Torati au amri 10. Na nikakuonyesha kwenye maandiko kwamba haki inayopatikana kwa Torati, sheria, amri 10, kwanza haimuhusu mtu ambaye ni mtu wa mataifa. Mtu wa mataifa nikakwambia ni mtu yeyote ambaye sio Myahudi kwa jinsi ya mwilini. Na nikakwambia na nikakuonyesha kwenye maandiko kwamba Mungu ametengeneza kwamba watu wote ambao sio Wayahudi ama Waisraeli kwa jinsi ya mwilini Wanatakiwa kupata haki kupitia imani kwa Yesu Kristo. Na hivyo basi Mungu akasema wazi kabisa kwamba hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki mbele zake kwa kupitia sheria, torati au amri kumi. Kwa nini? Kwa sababu sheria, torati, amri kumi ni takatifu na mwili wa mwanadamu ni dhaifu, atakosea tu, atazivunja tu hizo sheria. Kwa hiyo Mungu akaweka mbadala mwingine. Na nikakuonyesha katika maandiko, hasa ukienda kwenye Kutoka ule mlango wa 20, kwamba baada ya Mungu kuwapa Israeli amri 10 ambazo tunafahamu baadaye aliziongeza zikafika 613, pale pale katika mstari wa 24 Mungu anamwambia Musa, mtanifanyia madhabahu ya udongo, alafu juu yake mtatoa sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani na dhabihu zenu, ili nije niwabariki. Nikakuonyesha kwamba Israel baraka yao walikuwa wanaipata kupitia dhabihu na walikuwa hawaipati kupitia kutunza sheria, amri 10 au torati. Lakini nikakwambia sheria, torati, amri 10 zilikuwa zina msaada, pamoja na kwamba walikuwa hawawezi kuzitunza kwa ukamilifu, lakini ziliwasaidia katika mwenendo wao wa kila siku. Na nikakwambia kwamba sheria au torati au amri 10 jinsi zilikuwa zimetengenezwa, kumbuka zilianza 10 zikafika 613, zilikuwa zimegawanyika katika mafungu matatu makubwa. Fungu la kwanza lilikuwa linahusiana na uhusiano kati ya Mungu na Waisraeli. Alafu fungu la pili la sheria lilikuwa linahusiana na uhusiano kati ya Mwisraeli na Mwisraeli. Na fungu la tatu lilikuwa linahusiana na uhusiano kati ya Mwisraeli na mtu wa mataifa, ama mtu ambaye sio Mwisraeli. Kwa hiyo hizi sheria na amri ambazo Mungu alizitoa zilikuwa zina matunda, lakini hazikuwa na uwezo wa kumfanya mtu awe mwenye haki. Hazikuwa na uwezo wa kumfanya mtu awe mwenye haki. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanazivunja muda wote. Na hivyo Mungu akaweka mfumo wa kupitia damu ama kupitia dhabihu, sadaka za amani, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi, kwamba wanapotoa basi Mungu anakuja anawabariki. Sasa shida ni kwamba watu wengi wa leo hii wa Kristo, moja, wameingizwa chaka, maanake wameaminishwa wanapata haki mbele za Mungu kwa kutumia sheria, na hii si kweli. Huu ni mtizamo ambao sio sahihi, sio mtizamo wa Agano Jipya. Kwa sababu ukisoma maandiko yako wazi kabisa, angalia Wagalatia 3:7-8, anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. 8, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Kwa hiyo nje ya imani kwa Yesu Kristo, mtu wa mataifa ambaye ni mimi na wewe, mtu ambaye sio Mwibrania ama Mwisraeli, Myahudi kwa jinsi ya mwilini, hana namna ya kupata haki mbele za Mungu. Ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Sasa kwa nini nilisisitiza sana hiyo? Nilisisitiza kwa sababu kama hutakuwa na ufahamu huo kwamba haki, uhusiano usiokuwa na dosari ya aina yoyote unaupata kama zawadi, na hii zawadi unaipata baada ya kutia imani kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba baraka ya Abraham mmoja haitakaa itende kazi katika maisha yako. Pamoja na kwamba umezaliwa, pamoja na kwamba laana imeondolewa, haitakaa itende kazi. Sasa ndio maana ni muhimu sana. Kwa hiyo nina maswali hapa watu waliuliza. Kwa hiyo nataka tutayajibu katika wiki hii yote, na kama tusipomaliza tutajibu pia na wiki ijayo. Nigusie tu haraka haraka maswali yanavyosema, alafu tutaendelea na kile ambacho nataka tukizungumze katika kuyajibu. Swali la kwanza, mtu anasema kwamba mshahara wangu ni shilingi 700,000. Nikipokea anachosema ni hivi, anasema mshahara wake ni shilingi 700,000, anapopokea kwa sababu ya mkopo aliochukua benki anakatwa hela, kwa hiyo hela anayobakiwa nayo ni shilingi 140,000. Anasema nifanyeje kuhusu kutoa fungu la 10? Kwamba mshahara wangu ni shilingi 700,000, lakini kwa kuwa nina madeni nilishachukua mkopo, benki wanakata hela ninayobakiwa nayo ambayo ni ya kwangu naweza nikaitumia ni shilingi 140,000. Sasa kuhusu fungu la 10 inakuwaje hapo? Ndo swali la kwanza hilo. Swali lingine linasema hivi, je, zaka natoa kabla ya makato ama baada ya makato? Ya anasema yeye ameajiriwa na anataka kujua zaka ama fungu la 10 anatoa wakati gani? Anatoa kabla ya makato yale ya serikali, kwa maana ya kodi na pamoja na mifuko ya jamii na vitu vingine, au Natoa baada ya makato yale. Na swali lingine la tatu linasema hivi, nafanya biashara ya genge na kupima mkaa. Kwa anasema kwenye mkaa najua faida yangu ni nyepesi, lakini kwenye habari ya kuuza genge faida yangu sijui. Anasema nachofanya nikipata hela jioni, asubuhi naenda kununua mzigo, hapo nafanyaje? Kwa hiyo anasema kwamba hana namna ya kupima ili ajue kwenye mbali ya kuuza mkaa, hivi vitu vingine kwenye genge hana namna ya kupima ili aweze kujua mapato yanakwendaje, hana rekodi, hana nini. Kwa hiyo anasema hapo nafanyaje? Na hela yake akiipata jioni, asubuhi ndo anaamka nayo kwenda kununua mzigo mwingine. Kwa hiyo anasema hapo kuhusu zaka fungu la 10 inakuwaje? Swali la 4 linasema kwamba mimi ni mfanyabiashara, je, zaka natoa kwenye hela ipi? Mtaji au ya kununulia mzigo au ya faida? Kwa hiyo anasema mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo zaka fungu la 10 natoa wakati gani? Natoa kwenye mtaji, natoa kwenye ya kununulia mzigo, ama natoa baada ya kupata faida? Swali la 5 ambalo limeulizwa pia na msikilizaji mwingine anasema hivi, wapi ni sehemu sahihi ya kutoa zaka na ikiwa ninasali kanisa la Torati, maana umefundisha tupande katika udongo mzuri. Kwa hiyo sasa anasema mimi nataka kutoa zaka fungu la 10, lakini kanisa nalosali ni kanisa la Torati. Sasa wapi ni sehemu sahihi? Na wewe umesema kwamba tutoe katika udongo ulio mzuri. Kwa hiyo napeleka wapi fungu langu la 10? Kwa hiyo hayo ni maswali walau kama matano. Of course kuna swali la 6 lilikuwa ni kwamba okay, vipi kama labda ni kipato changu ni shilingi 700,000 kama yule wa mwanzo, alafu hela kwa sababu ya madeni na nini na makato na nini na nini, hela inayobakiwa nayo ni shilingi 50,000. Nafanyaje hapo? Karibu ingefana ile ya kwanza. Kwa hiyo maswali yote haya tutayajibu katika wiki hii. Kwa hiyo kama ulikuwa una kiu na shauku ya kujibu, lakini pia kama katika haya maswali niliyoyasoma hapa na swali lako ama hoja yako haijakamatwa, hujaisikia, basi unaweza ukaandika message ukauliza swali, alafu tunavyoendelea na vipindi then tutakuwa tukijibu hizo hoja. Sasa baada ya kusema hayo, tuko kwenye Wagalatia mlango wa 3. Nilikwambia kwamba kuna njia mbili za kupata haki itakayosababisha baraka ya Abrahamu ije katika maisha yako na hivyo kuleta matokeo. Njia ya kwanza ya kupata hiyo haki ni imani yako kwa Yesu Kristo, na ndio maana ule mstari wa tukisoma mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema hivi, Wagalatia 3:7-9. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na maandiko kwa vile alivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kusababisha baraka ya Bwana ije kwako kupitia haki ni imani kwa Yesu Kristo. Njia ya pili ni hii, kuanzia mstari wa 10 tena mpaka wa 12. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kwa hiyo anasema njia ya pili ni kutafuta haki kupitia Torati, sheria. Na anasema shida ya ukitafuta haki kupitia Torati, sheria, maamri 10, automatically unaingia chini ya laana. Kwa nini? Anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya sheria, Torati ya maamri 10. Kwa nini? Anasema kwa sababu Torati au sheria ya maamri 10 haikuja kwa imani. Na tunafahamu Warumi 14:23 anasema kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo ina maana rafiki, kama wewe hapo ulipo unatafuta kubarikiwa na Mungu, unatafuta kustawi na kufanikiwa kwa kufuata Torati, sheria, amri 10, ni dhahiri kwamba umejiweka chini ya laana. Kwa hiyo unatakiwa ufanye, unatakiwa uachane na hiyo, urudi kwenye imani. Sasa tafadhali unisikilize. Mimi sielewi kwa nini watu wakisikia kuishi kwa imani wanawaza kuishi kiholela. Sielewi kwa nini wanawaza kuishi kiholela. Watu wakishasikia tu hatuko chini ya sheria, hatuko chini ya Torati, hatuko chini ya amri 10, kitu cha kwanza nasema kwa watu wakafanya dhambi. No, no, no. Ukiona unawaza hivyo, kuna uwezekano mkubwa wewe hujaokoka. Hata kama ni mchungaji, hata kama unavaa kola, inawezekana haujaokoka. Ungekuwa umeokoka na unajua nini maana ya kuwa na uhusiano na Mungu, ungesikia kwamba Kristo amekukomboa kutoka katika nini? Kristo ni nini?
Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie apate kuhesabiwa haki, ili kila amwaminie apate kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Ungefurahi na kushangilia kwamba kile kitu ambacho kimekuwa kinakuangusha kila siku, ambayo ni sheria, kwamba imewekwa pembeni ili kusiwe na tashwishi yoyote, ungefurahi kwamba sasa na uwezo wa kuhusiana na Mungu. Na sikiliza, kadri unavyotenga muda wako na kukaa mbele za Mungu ndivyo ambavyo unazidi kumfanania Mungu. Haiwezekani ukakaa kwenye maombi, haiwezekani ukawa na fellowship, una ushirika na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, alafu ukawa ni mtenda dhambi. Ukiona dhambi na kusumbua wewe kila siku, unaomba rehema kabla ya kulala na unaomba msamaha wa dhambi unapoamka asubuhi na mnapokutana kwenye ibada zenu, maana yake kuna swali kuhusu uhusiano wako wewe na Mungu. Kwa sababu haiwezekani ukawa una uhusiano wa kutosha ulioshiba na Mungu alafu ukawa mtu wa kuanguka kila siku. Sababu kwamba unaanguka kila siku na kuomba msamaha ni kwa sababu uhusiano wako na Mungu una hitilafu. Kwamba umegeuza, badala ya kuwa na uhusiano na Mungu, umegeuza uhusiano wa mwalimu mkuu na mwanafunzi. Umegeuza uhusiano wako na Mungu umekuwa ni wanyapara na mfungwa. Na kwa sababu hiyo ndio maana unaanguka. Lakini ungegeuza kwamba ni uhusiano kati ya baba na mwana, ingekuwa ni picha tofauti kabisa. Kwa hiyo sababu kwamba dhambi inakusumbua, sababu kwamba unawaza dhambi muda wote, sababu kwamba maisha yako yako hivyo, ni kwa sababu umekataa kuwa na uhusiano na Mungu. Na namna pekee unaweza ukawa na uhusiano na Mungu ni kwa njia nini? Kwa njia ya imani iliyo kwa Yesu Kristo. Sasa kwa sababu ya hiyo nitakachokushauri ni nini? Sasa muda wetu umetuishia, lakini niseme hivi. Fanya uamuzi leo, kwa sababu sitarudia tena hichi kipengele. Kesho naanza kipengele tofauti kabisa. Maana nimesisitiza sana hapa, na bahati mbaya sana watu wakinisikia sema, kwani anazungumza kitu gani kipya? Tunaelewa. No, hauelewi. Ungekuwa unaelewa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, ungekuwa unaelewa kwamba baraka ya Abraham, baraka yoyote ya Mungu katika maisha yako inafanya kazi kwa imani, then ungezingatia. Lakini Wakristo wengi hawajui hilo. Ndio maana wengine wanaamini kwamba nikitoa fungu la 10 ndo nitabarikiwa. Na nilishasema kwenye makesho tutaanza kujibu. Si wengine wanaamini kwamba nikimnunulia mchungaji suti ndo nitabarikiwa. Mwingine anaamini kwamba nikienda nikafyagie nyumbani kwa mchungaji ndo nitabarikiwa. Mwingine anaamini kwamba nikienda nikatembelea yatima ndo nitabarikiwa. Si kwa hiyo mkanganyiko wote huu ni kwa sababu watu wamekataa kusikiliza kile ambacho Mungu anazungumza baada ya Yesu Kristo kuja kufa na kufufuka na kuketi mkono wa kuume wa Baba. Kwa maneno mengine, wanatafuta uhusiano na Mungu nje ya Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Na kwa sababu hiyo sasa wamekuwa ni watu wa kupapasa papasa. Ndio maana especially watu waliokoka, kwa kuwa wanajuhudi sana katika kumtafuta Mungu lakini sio katika maarifa, ndio maana wanaongoza kwa kuchapika. Ndio maana wamechapika. Umaskini wa kwao, magonjwa ya kwao, maradhi ya kwao, makandamizo ya kwao, kudharauliwa ndo kwao. Kwa nini? Ni kwa sababu wamekataa utaratibu ambao Mungu ameuweka, wanang'ang'ana na mapokeo ambayo wamepewa. Na hapa tunachokitaka rafiki ni kitu hichi. Tunataka baraka ya Abrahamu sio tu kwamba ianze kutenda kazi katika maisha yetu, lakini itende kazi kama ambavyo Mungu amekusudia. Na Mungu alikusudia baraka ya Bwana, kazi yake kubwa ni kutajirisha. Mithali 10:22 inasema baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa nini Mungu anataka mimi na wewe tuwe matajiri? Kwa sababu kazi ya kupeleka injili na kufikia watu wengine inahitaji fedha. Ndio maana Paulo anasema wahubirije wasipopelekwa? Si. Na watapelekwaje wasipowezeshwa? Kwa hiyo mimi na wewe haichengeki kitu. Yes, injili ni bure kila kitu, lakini hii kazi lazima iende. Lakini pia sikiliza, nikuulize wewe swali, wewe utavutika kumsikiliza nani kwenye maisha? Maskini aliyechapika ama tajiri mwenye uwezo? Na usiweke unafiki. Tuzungumze ukweli. Ungetaka ushauri wa maisha, kwamba ushauri wa maisha ya kutoka ungeenda kwa nani? Na ndio maana watu wote waliokuwa na uhusiano na Mungu kwenye Biblia, especially ukianzia kwenye story ya Abraham, ukaenda kwenye Isaka, ukaenda kwenye Yakobo, ukaenda kwenye Yusufu, ukaja Daudi, ukaja wakina Solomoni na mpaka Bwana Yesu, wote walikuwa wako loaded, wote walikuwa na uwezo, hawakuwa ombaomba, hawakuwa wachovu wa watu. Sasa kumbuka, ukimtoa wote hao walikuwa kwenye Agano la Kale. Na sisi Biblia inasema kwamba tuko katika Agano Jipya, na agano letu ni bora zaidi kuliko Agano la Kale. Lina ahadi zilizo bora zaidi kuliko za Agano la Kale. Iweje leo hii inaonekana Wakristo maisha yao ni duni kuliko wale waliokuwa kwenye Agano la Kale? Sasa hayo tunayajibu kuanzia kesho. Otherwise tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo.
Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezesha kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya mapumziko mafupi, rafiki, ni muhimu sana ukawa na uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Hivyo nakukaribisha utoe maisha yako kwa Yesu Kristo kwa kufanya maombi yafuatayo, na yanatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema: Mungu wa mbinguni, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Amen. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukumilikisha urithi wako miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.